Bana, ukifika kwa Chino sasa hivi, kitu ambacho unajiuliza, Chino amepata wapi pesa? Umeelewa sijui? Kwa sababu kinachomilikiwa hapa ni zaidi ya mamilioni. Kila mmoja anajiuliza imekuwaje, lakini naamini ni juhudi za kazi na mambo mengine. So tunaweza tukapiga story na mwenyewe akatuambia. Of course Bongo FM leo tumeshuhudia uzinduzi wa nyumba hii kubwa, lakini vile vile zawadi ya magari kwa washikaji ambao walikuwa na ball nao tokea zamani, akiwemo Dogo Noma pamoja na Sweda ambaye ni meneja yake. Wana mali inakuwaje mzazi?
Safi safi bro.
Barida? Hongera sana mzee.
Asante sana bro.
Swali la kila mtu bana, Chino hela anapata wapi huyu? Mziki tu. Kwa sababu hata kuna time wakati unazungumza kuhusu mafanikio yako, kuna mwanangu akaniambia, jamaa mziki peke yake ama ni aje? Yaani kila mtu ana doubt. Lakini pia unakumbuka siku moja niliwahi kufanya interview na Tundaman, akawa pia anajiuliza hivyo hivyo na akasema inawezekana sio mziki pekee ambao anafanya. Mafanikio haya yamekuwaje? Na kila mmoja anajiuliza mbona ghafla hivi?
Ah, kiukweli hela naokota. Hela naokota kwa sababu watu wengine hawana bahati ya kuokota hela, mimi naokota mara nyingi sana hela. Sikia zimedondoka. Hamna bro, tunafanya kazi. Na unapofanya kazi watu hawazingatii, ila watu wanakuwa wanazingatia kwenye kitu kizuri kwa sababu unakuwa umenunua kitu kizuri. Mfano gari, mfano nyumba, au mfano sijui kitu fulani. Watu hivyo wanavyoona, lakini ule muda ambao umeposti na show sehemu fulani watu wanakuwaga muda sio vitu vyao. Na ila ukishamaliza show ukiwa unanunua gari lako, watu sasa ndo wanaanza kufocus na hilo gari na kujiuliza, ah, wewe kama tabu. Na ile ukipost tena show watu hawaoni. Ukimaliza show ukanunua tena pikipiki, ah, wewe kama kwa sasa inabidi uambie mwisho kwa hela na ukota. Kama wewe muda wa kazi hawakuoni, wanaona muda wa kukutumia tu basi. So watu wa kufocus nao na wako serious na maisha.
Show inawezekana zinakulipa sana, lakini location ambayo upo na ukubwa wa hili jengo, watu wanatamani kujua Chino ni hapa hela zinaendaendaje, yani zinatokaje, pengine unalipaje hapa mzee?
Mimi siwezi kuongea kitu chochote kuhusu hilo kwa sababu ni secret na ni maisha yangu binafsi. Wanatakiwa watu kujua kwamba Chino ndo anaishi hapa na hapa ndo wana manage Q. Au sio bwana, hamna kingine chochote. Nafanya kazi, napata hela, na enjoy life, naishi maisha mazuri.
Wana Manage Q, tutegemee usajili wa wasanii anytime kutokea sasa hivi, kwa sababu tuna eneo naamini ambalo wasanii wanaweza wakakaa na studio kubwa. Of course nimepita pale, one of the best studio, home studio ever.
Yeah, tegemea lolote mpaka wauza.